Watatu tuma mahali hapa ambaye tumeimba tukasema ya kwamba yeye ni wa kweli.
Yes. Yes.
Yeye akiwa wa kweli, ina maana ya kwamba ndangani, ina maana ya kwamba hawezi akaongea ukweli.
Amen. Hallelujah. Amen.
Rafiki yako anaweza akaongea ukweli.
Hallelujah.
Mchumba wako anaweza akaongea ukweli. Haleluya.
Amina.
Yaani boyfriend wako anaweza akakudanganya.
Amen.
Mke wako anaweza akakudanganya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata rais ana uwezekano akudanganye.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini huyu amenituma maeneo haya ya Spring Valley, nimemjua vizuri, nimetembea na yeye na nikamuona na nikamuelewa na nikajua ya kwamba jambo moja ambalo yeye habadiliki, jambo moja nalo yeye sio kama mimi.
Yeah. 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 Ah. Yeah. Amina. Amina. Yeah. Amina.
Haleluya!
Yeah.
Kuna mahali inaweza ikafika, ninaambia mke wangu wahi,
Yeah. Aha. Amina.
haleluya, kwa maana hapo kimeumana.
Eh. Eh.
Haleluya! Lakini yule Yesu ambaye amenituma hapa ameniambia nije nikuambie ya kwamba, haleluya, anasemaje?
Eh. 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 Eh.
Yeremia sura ni ya 33 mstari ni ule wa 3. Ama mchungaji yako haina. Haleluya. Zitujaribu kuangalia kwa haraka, kwani mwezima Biblia.
Nasema 30.
Haleluya. We wahubiri wenzangu, mimi nakuanga na tatizo, siwezi nikahubiri mkiwa huko, hebu mkuja hapa.
Yeremia 30 Karibu.
Haleluya, kujeni hapa, ninahubiri na nyinyi.
Amen. Hallelujah.
Jeremiah 33 verse 3.
Verse 3. Maandiko inasema hivi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Aha.
Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za nyumba za mji huu na katika habari za mji za wafalme wa Yuda zilibomolewa ili kuyapiga maboma na upanga.
Aha.
Mstari wa 5, wanakuja kupigana na Wakaldayo, lakini kuzijaza kwa mizoga ya watu niliyowaua katika hasira yangu na ghadhabu yangu, ambao kwa ajili ya uovu wao wote nimeuficha mji huu uso wangu.
Aha. Haleluya. Hebu rudia mstari wa 3.
Amen. Wa 3, samahani.
Kuna mahali sijasikia. Aha.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Aha.
Mstari wa 4,
Ngoja. Niite nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
nami nitakuitikia usiyoyajua. Amina.
Hapo ni kana kwamba hajaongea vizuri.
Aha.
Hebu nifungulie Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari ni ule wa 15. Haleluya. Uwewama. Uwewama. Kwani wale wachungaji nimeita wameenda nyumbani?
Samueli wa kwanza Samueli wa kwanza mlango wa 18
28
Samahani mchungaji.
mstari wa 15. Si mwingine anifungulie Isaia sura ya kwanza mstari wa 18.
Amen. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu?
Akamwambiaje? Mbona umenitaabisha? Aha. Twende polepole. Samueli.
Ndipo Samueli, sasa nirejee tena.
Ehe.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
mbona umenitaabisha mimi
mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu?
hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kuwa hao Wafilisti wananifanya vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto.
Sauli akajibu, hata mimi nimetaabika Bwana, sababu ya hao Wafilisti, naye Mungu ameniacha, aongei. Haleluya. Sikia, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anaambia Yeremia, niite nami nitakuitika.
Yeah.
Si ndio?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Naye Sauli anatuambia ya kwamba huyu Mungu nimemuita aliitiki.
Amen. Amen.
Haleluya. Huyo Mungu nimemtafuta lakini anijibu.
Amen.
Haleluya. Niko na habari njema kwa Mtu wa mji huu ambaye anasema kama Sauli ya kwamba nimemuita Mungu, ya kwamba nimelia usiku, ya kwamba mchana nasikia marafiki wakiniambia ya kwamba ukimuita ataitika, lakini ninapomuita yeye haitiki. Haleluya! Sikia mtu wa Mungu, habari njema ambayo imeingia katika mji, nimekuambia katika mji imeleta jina amani, na nitakapotamka amani, ninajua ya kwamba hata kwako ambayo imepotea, hata kwako ambayo haipatikani, inaenda kupatikana siku ya leo. Kwa hivyo wewe unayepita na njia, wewe ambao uko katika ploti yako, na wewe uko katika ploti ya kukodisha, nimetuma kwako na Bwana kwa dakika kidogo tu apate kukuongelesha, kwa dakika kidogo tu apate kunena na wewe. Haleluya! Maandiko inasema ya kwamba katika siku zile za wana wa Israeli, katika siku zile za Wafilisti, katika siku zile za mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Sauli, maandiko inasema ya kwamba Mungu amemappoint vizuri, Mungu amemchagua vizuri ili akawe kiongozi ambaye ni wa kuongoza wana wa Israeli, akafanywa kuwa mtawala, akafanywa kuwa mkuu, akafanywa kuwa mwenye jeshi kubwa. Lakini maandiko inasema ya kwamba wakati Sauli alipoingia, wakati Sauli alipoenda, akakosa kuitekeleza ile sauti ya Mungu, akakosa kuyatenda yale mapenzi ya Mungu. Maandiko inasema ya kwamba maana Mungu yetu anakuwa mwaminifu, akamwambia Samueli, enda ukamwambie Sauli ya kwamba nimemkataa. Haleluya! Pigia Yesu makofi yaliyo mazuri. Mungu akamwambia Samueli, mimi ndiye nilikuwa nimemuita Sauli, mimi ndiye nilikuwa nimemteua, mimi ndiye nilikuwa nimempa uwezo, lakini kwa sasa nimemkataa. Haleluya! Samueli akaanza kulia, Samueli akaanza kuomboleza. Kama ilivyo mimi leo, ninalia ni kwa sababu ya mji. Kama vile ilivyo mimi leo, ninalia ni kwa ajili ya watu wako. Kama ilivyo mimi leo, ninalia ni kwa ajili yako. Haleluya! Samueli akawa analia, Samueli akiwa katika kilio, Bwana akamtembelea, akamwambia, ni kama hiyo haijatosha, ninataka urudi kwa Sauli, umwambie ya kwamba ufalme umeisha. Haleluya! Samueli akaona ya kwamba huyu jamaa ako serious, huyu jamaa hana mchezo, huyu jamaa ameongea kweli. Haleluya! Akarejea kwa Sauli, akamwambia ya kwamba Mungu ameniambia ufalme wako umerauliwa, ufalme wako umekatanishwa, ufalme wako umeisha. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Haleluya! Haleluya! Lakini ile habari niko nayo, Sauli akafikiria ni mchezo. Sauli akafikiria kama jana kama leo, tupewe kama jana kama leo, yaani tupewe vitu tulipea jana. Haleluya! Akaingia tu kama ilivyo desturi, akaanza kuongoza. Elewa jambo moja, mtu wa Mungu, ambaye nimekuja nikuambie, Mungu anaweza akaondoa mamlaka yake kwako, na Mungu anapoyaondoa akutoe katika hiyo biashara. Yaani Mungu akiondoa uwezo wake kwako, akuondoe katika hiyo biashara, utabakia na biashara yako, utabakia na duka yako, yaani duka yako, sorry, utabakia na duka yako, utabakia na mke wako, utabakia na huyo mchumba. Lakini ile habari niko nayo, Mungu amekwisha mkataa, Mungu amekwisha kataa hiyo ndoa, Mungu amekwisha kataa hiyo kazi, Mungu amekuondolea wale wateja walikuwa pale. Haleluya! Yaani Mungu ameondoa ile amani ilikuwa pale. Sikia habari ya mtu wa Mungu. Sauli akadhania niko na ndoa, niko sawa. Sauli akadhania niko na biashara, niko sawa, niko na magari, niko na ploti. Wewe unajaribu kuniambia nini? Singoje nikunywe, pesa nakunywa ni yangu, starehe nakula ni zangu.
Natumia mali yangu Bwana, wewe wacha kunitaabisha. Sikia mtu wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba ikafika mahali Sauli akaanza kuona taabu, Sauli akaanza kukipitia kama vile unapitia leo. Sauli akaanza kuyasikia kama vile unayasikia leo, na akiangalia mbele yake anaona ndio hao adui, akiangalia nyuma yake anaona ndio hao adui. Sauli anajiuliza kutaendaje? Sauli anajiuliza nitafanya nini? Haleluya! Akateremka pale Mombasa, hakupata msaada, akaenda na pale Kisumu, hakupata msaada, akateremka Ukambani, msaada hakuna. Akajiuliza kutaendaje, kutaendaje, kutafanyikaje? Ninauliza itakuwaje? Haleluya! Maadui wanakuja, sielewi kutakuwaje. Ninaona maadui, sijui kutakuwaje. Ndoa iko na shida, sijui kutakuwaje. Kazi iko na shida, sijui kutakuwaje. Mume ako na shida, sijui kutakuwaje. Mke ako na shida, sijui kutakuwaje. Sauli amejiuliza bana. Haleluya, haleluya.
Wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma.
Sikia mtu wa Mungu, Sauli anajua vizuri huyu Mungu ni wa kweli, lakini anaitana, Mungu haitiki, anamtafuta mpaka chini ya kitanda. Bwana, huyu Mungu haitiki. Sijui umetafuta mpaka wapi, sijui umeenda mpaka wapi, lakini nimekutembelea, nimetumwa na Mungu katika maeneo. Mungu amenielekeza hapa, ameniambia nikuletee habari njema siku ya leo, ameniambia nikuletee hii ripoti yake. Utakaposikia utaenda kuitana, ataenda kukuitika. Haleluya, maana yeye ni wa kweli.
Amina.
Haleluya. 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 Sikia mtu wa Mungu, katika mstari wa 15 maandiko inasema ya kwamba licha ya kwamba mambo imekuwa haiwezekani, kuna mtu najua nikiita lazima aitike.
Amina. Haleluya.
Tuko hapo sasa.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, "Mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu?"
Ngoja, ngoja, sikia mtu wa Mungu.
Amen.
Sauli ameelewa vizuri, kuna mtu nikimuita ni lazima aitike. Kuna mambo lazima nikifanya nitapata suluhu, yaani kuna mahali nikienda suluhu itapatikana. Haleluya! Lakini mbingu imetembea, mbingu imetembea, mbingu imetembea. Imeniambiaje? Nikwambie ya kwamba Sauli alipoenda kwa Samueli, Samueli akamuuliza, "Mbona unanisumbua? Mbona unanisumbua?"
Mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu?
Ngoja. Ngoja. Kuna kitu huelewi. Unajua ni kwa sababu ya masaa hatukusoma hii habari vizuri, lakini niruhusu nikupeleke hapo. Maandiko inasema wakati Sauli alipomuita Mungu akakosa kuitika, maandiko inasema ya kwamba alitumana katika mji wa Kayole. Ninajua unauelewa vizuri huo mji, unaojua vizuri. Nitafutie mama aliye na pepo. Haleluya. Kuna kitu tumuita muoe. Munganga. Haleluya. Nitafutie munganga mahali, nitafutie munganga aniangalilie. Haleluya. Sikia mtu wa Mungu, kuna waganga sasa walihama kwa ile manyumba, sai wako kwa hizi manyumba. Sina shida na mtu wa Mungu, sai wako katika mahali kumejengwa vizuri, yaani wako na jina, wamebatizwa, prophet, wamebatizwa, apostle, wamebatizwa, mtume. Haleluya. Walihama kwa ile kajukuu, sai wako mahali pazuri, wameketi, kiti inazunguka. Haleluya. Kiti inazunguka vizuri, Ninasikia, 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 ninasikia. Haleluya! Wameketi pale, Sauli ameketi, anajiuliza kutakuwaje,
kutaendaje?
Kutaendaje? Haleluya! Sikia mtu wa Mungu, niko na taarifa yako. Sikia mtu wa Mungu, niko na ujumbe wako. Maandiko inasema alipozunguka akasema ya kwamba atafutiwe mwanamke aliye na roho ya utambuzi, yaani roho ya kusoma nyota. Wewe unaenda kuangaliwa nyota yako, sikia, nimekuja anayeweza kusoma nyota zaidi ya huyo anakusomea. Haleluya! Yaani nimekuja kamera nzuri iliyokilia, ulienda ukaangaliliwa, lakini leo nimekuletea ile kamera ikumulika, itaona mpaka chini ya kitanda. Hizo zingine zinakuambianga mahali amechukuliwa. Haleluya! Lakini hazijawahi kuambia anafanya nini. Ile kitu nimekuja nayo ili kumulikie vizuri, nikuonyeshe hata mahali ameketi.
Oh, yes.
Huyo unatafuta.
Fichua.
Haleluya!
Fichua.
Nimekuja kufichua hiyo siri. Sikia mtu wa Mungu, sikia mtu wa Mungu.
Haleluya.
Maandiko inasema Sauli alipoenda akamwamsha Samueli. Samueli akamuuliza, mahali tumesoma, mbona unanisumbua?
Amen.
Mbona umeleta sumbua mpaka huku kuzimu?
Oh, yes.
Yaani umekuwa trend katika taifa ya Kenya, umezunguka Kenya nzima, ukaona itoshi, ukaenda Uganda, ukaona itoshi, ukaenda Tanzania, ukaangaliliwa, hakuna kitu. Haleluya! Sasa ukaona dunia nimekosa msaada, maana nimeenda kila kona, wacha nishuke huko kuzimu.
Oh, yes.
Imagine.
Hallelujah.
You can imagine. Na yule mtu unaendea kuzimu, nimekuja nikuambie, alienda na hajawahi rudi, lakini kuna mwingine alienda na akarudi, ambaye ndiye Yesu, ambaye ndiye Yesu. Kimbilia huyo akarudi, achana na huyo alienda na akarudi.
Usiwaje ni aroka.
Haleluya.
Amina.
Mbona unasumbua mtu alienda na hakukuambia atarudi, na uko na mwingine alienda na wacha kukuambia atarudi. Uko na yeye leo hapa, ako hapa, ako hapa katika Kayole, ako hapa katika Machungwa. Haleluya, haleluya. Na hizi naongelesha mtu, nasikia kuna mtu naongea na yeye, sijui ako wapi, lakini nasikia kuna mtu naongea na yeye kulingana na vile nasikia, kuna mtu ninaongelesha, kwa hivyo ninaweza nikaendelea. Haleluya! Sikia mtu wa Mungu, Sauli akaenda akamwamsha Samueli. Alipomwamsha Samueli anamuuliza, mimi sikupeana taarifa, nikikufa nitafufuka. Kuna yule alisema akikufa atafufuka, mbona hukuenda kwake? Mbona unanisumbua? Haleluya, haleluya, Haleluya!
Amina.
Mbona unanisumbua?
Yes.
Sikia, Sauli hakukosa jibu.
Amina.
Sauli akamwambia, sikia wewe, Sikia mtu wa Mungu, Unasema ulikuja makosa hakuwa na msaada.
Nasikia. Sikia. Amen.
Sawa, ulisema ya kwamba nilienda kwa nabii, nabii hakuyaona. Haleluya! Nimekuja nikuambie msaada wako hauko kwa manabii, msaada wako hauko kwa maprofeti, msaada wako wala hauko kwa profeti. Haleluya! Msaada wako uko kwa Yesu pekee. Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Sikia mtu wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba, haleluya, Sauli akamwambia Samueli, nimetaabika hata mimi.
Amina.
Wacha wewe unaona nimekutaabisha leo.
Nimetaabika. Haleluya.
Amen.
Nimezunguka bana.
Yes.
Nimetembea. Kama ni wanaume.
Hallelujah.
Nimekuwa na wao.
Yes.
Kama ni wanaume. Haleluya.
Nimekuwa na wao. Kama ni wanaume, nikianza kukupangia wao kutoka hapa, watafika hadi town.
Haleluya. Ewe.
Ewe. No wĩthukĩĩsye nthĩ. No wĩthukĩĩsye wasya wa Ngai. Embĩa atĩlĩlĩ, kethĩa na aũme, ũkaina ũmenya laini, no mavike taoni.
Ewe.
Yaani wanaume, kama ni wanawake, nilitafuta ili nimalize kiu Bwana, lakini wale nilipata, ninaweza nikakuambia, nikianza kuwapanga kutoka hapa Kayole, tutaenda mpaka town.
Hakika.
Lakini aishi Bwana.
Nikiwa ishi, nikiwa ishi, bado nimenyota.
Yes.
Nĩ mũnyotu nye, nĩ mũnyotu.
Biũ.
Nĩgerete biũ.
Biũ.
Kwerwo yake.
Aya. Oi.
Haleluya.
Amen.
Oi. Oi.
Hallelujah.
Nimetafuta atakayenimalizia shida zangu, sijamuona.
Yes.
Haleluya.
Hapatikani.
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 Sikia mtu wa Mungu, kwa yule ambaye umeendea, hata yeye ako na taarifa, hata yeye anaongea na wewe.
Yes.
Haleluya. Jioni ya leo anasema ya kwamba, unajua hata mimi sina suluhu, lakini ile suluhu niko naye.
Sikia sasa. Msaada wa mwanadamu. Endelea hapo.
15 niendelee. Nisome 16.
Aha.
Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi?
Aha.
Akiwa Bwana amekuacha, naye amekuwa adui yako. 17. Yeye Bwana amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako Na kumpa jirani yako.
Haleluya. Sikia.
Bwana aliharibu.
Ameharibu.
Bwana ndiye alichukua.
Alichukua
hiyo biashara yako na akapea jirani. Huyo mwanaume unaniulizia, Bwana ndiye alichukua na akapea jirani.
Ndio maana unaniambia ako kwa
Alichukuliwa Bwana na akapea.
Amina.
Hii kitu ni tamu bwana. Haleluya.
Amen.
Alichukuliwa na akapeanwa. Wacha kumsumbua Ezekieli. Wacha kumsumbua Ng'ang'a. Wacha kumsumbua Kioko. Alichukuliwa na akapeanwa.
Haleluya.
Amina. Amina.
Kama amechukuliwa tutafanya aje?
Amesema ya kwamba akampea mwenzake. 14 yasema hivi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana.
Kwa sababu ulikataa.
Wala
ulinipata nikihubiri kama leo, nikakwambia simama, nikwambie, ukakataa kusimama, na niliona tatizo yako, nilielewa shida yako. Ulikuwa kwa nyumba yako, ukaona wacha nisikie Mungu amesema nini, ni kwa ajili ya Kenya. Mtu amepanga nini, ni kwa ajili ya Kenya. Nimekuja nikwambie, utamsikiliza sikatai, utamsikiliza sikatai, lakini suluhu ya maisha, suluhu ya maisha haiko kwa president. Suluhu ya maisha haiko kwa huyo unaangalia. Suluhu ya maisha yako iko na Yesu, iko na Yesu. Nimekuletea.
Amina. Amina.
Sikia.
Wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Samahani.
Aha.
Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. 19 yasema hivi, tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti.
Aha.
Hata na kesho wewe na wanao mtakuwepo pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi
Sikia habari, habari ndio hiyo, mtu wa Mungu.
Rũciũ.
Haleluya, ni kesho.
Kesho.
Haleluya, lazima nimekuja nikwambie ni kesho.
Haleluya.
Amina.
Unaniuliza nitampataje?
Amen.
Unaniuliza nitamkonvinceaje
Amen.
Yes.
arejee kwa nyumba? Haleluya.
Amina.
Lakini nimekuja nikuambie ya kwamba msaada wa mwanadamu, msaada wa mwanadamu uko na mwisho.
Oh, yes. Oh, yes. Amina.
Maana Samueli amemwambia Sauli ni kesho.
Oh, yes. Amina.
Haleluya.
Rũciũ.
Kesho ndiyo mwisho, na ndio ujue ndiyo mwisho. Mtakuwa pamoja na mimi katika makaburi. Yaani nimekuja nikueleze mtu wa Mungu, huyo msaada unaendea kwa wanadamu utakupeleka makaburini, mwisho ni makaburini. Ndoa yako unayetumainia mwanadamu, mwisho ni makaburini. Biashara yako unayetumainia mwanadamu, mwisho ni kaburini. Hicho ambacho unahitaji na watu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Anasema ya kwamba, kitabu ni Isaya, Isaya 1:18. Sikia sasa, kuna habari ya mitumana mpya. Wewe ulikuwa umekosa tumaini, wewe ulikuwa umefika mwisho, ukidhania ya kwamba Yesu amekuja na nimesikia ni kana kwamba amenifikisha mwisho, hata yeye ana msaada. Haleluya, niko na msaada, niko na msaada, nimetumwa na msaada, na msaada ndio huu.
Isaya 1:18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Haya. Haleluya.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Wewe ulikuwa umekosa tumaini. Wewe ulikuwa umefika mwisho, mambo yako yalikuwa yamefika mwisho. Bwana amesema ya kwamba I am basi.
Yes. Haya.
Unajua watu wa Mungu, watu wa Mungu, hakuna kitu kizuri
Yes.
kama kuenda kwa jirani.
Amen.
Ameshawekelea mbali hapa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Anafunga kamlango, akifungua atoke na wewe unafungua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na anajua historia yako vizuri, anakuelewa vizuri vile umekuwa wa kusumbua.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ulikuwa umeenda kwake ukitetemeka Bwana, ukijiuliza kutakuwaje, huyu mtu atasema aje, lakini nitaenda tu kwa sababu hakuna mahali pengine.
Ndiyo Bwana. Amen. Amina. Oh yes. Hallelujah.
Nitaenda tu ni kwa sababu hakuna mahali pengine.
Amen.
Ukidhania ya kwamba nimeisha,
Oh yes.
Haya.
nimeisha, ndio huyo anaondoka, nimeisha, ndio huyo anatoka, nimeisha, hata nisikiliza, hataongea na mimi.
Amina. Amen. Oh yes.
Ukaona ya kwamba amerudisha kwa mlango na anakuambia kuja, niambie.
Oh yes.
Haleluya. Na anatulia.
Amen.
Unajua kulienda kukaenda, hata zile pesa nilikuwa nimekukopa, nidhania ya kwamba nikipea mchungaji hata kuja na solution, alikula pesa zangu na hakuna msaada.
Aha. Ndiyo.
Nikaenda Equity nikafuliza, hata hizo pesa nikapeleka sijui wapi, ikaisha.
Haya.
Akanyamaza jirani.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisubiri akutusi na kuambie pesa yangu
Amen.
Haya.
utanipea.
Hallelujah.
Tu.
Na ni pesa yangu
Amen.
Patie.
utanipea.
Amina.
Kana kunyite kingo.
Ni wewe ulipeleka kwa huyo mchungaji.
Hallelujah.
Mushingo.
Nilikwambia habari za hao wachungaji.
Amina.
Nilikwambia habari za hao watu. Nilikwambia habari zao.
Oh yes.
Pesa zangu utanipea.
Amina.
Pesa zangu utanipea.
Haleluya.
By force.
Sikia. Sikia.
Ayakuni.
Tuko hapa. Mbia ciakwa nũkũhe. Mbia ciakwa nũkũhe.
Amen.
Nũkũnjokeria. Tigana maũndũ macio ũranjĩra.
Amina.
Ciakwa nũkũnjokeria. Tigana maũndũ macio ũka namo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakongerera. We tiga ngui ũcio.
Amen.
Mbeca ciakwa nũkũne.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikia. Sijakuja na matusi.
Amina.
Nimekuja nikuambie ya kwamba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati jamaa ameenda kwa Yesu, wakati habari yako imemfikia Yesu, na akanituma hapa, ameniambia nije nikuambie ya kwamba njoo tuongee.
Ũkatwarie.
Watu wa
Uka.
Ũka.
Uko wapi? Uko hapa. Uko hapa. Na unahisi ya kwamba hii sauti ni yako.
Yes.
Nakuambia kuja.
Tusemezane.
Nakuambia kuja. Bwana Yesu anakuita. Ukuje muongee.
Amen.
Au kuja kuongea na peacemaker. Lakini Yesu mwenyewe anakuita.
Oh yes.
Ũkatwarie.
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 Ũkatwarie mahali.
Ũkatwarie. Ũkatwarie.
Ũkiwe.
Ũkatwarie. Ũkatwarie. Ũkatwarie.
Nĩokire mwarie.
Ũkatwarie.
Nĩokire mwarie.